Hivi karibuni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo nimekuwa nikipita na kuangalia vitu ambavyo vinaendelea hususan kwenye kiwanda chetu cha mziki wa Injili, ninao furaha kwa sababu moja ya wachekeshaji, lakini so wachekeshaji, ni mtu ambaye Mungu amempa kipaji cha sarakasi, anafahamika kama Wabogojo. Wabogojo maisha yake yako nchini China, lakini kwa sasa yuko hapa nyumbani kwa likizo fupi, nadhani amekuja kwa ajili ya likizo, kitu kama hicho. Sasa kama ambavyo unafahamu, Wabogojo ni mtu ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kipindi ambacho Mr Nice alikuwa ametamba, yani Mr Nice kama Mr Nice. Sasa Wabogojo alikuwa akionekana kwenye zile video za Mr Nice, jinsi ambavyo anajikunja, anapinda, jinsi ambavyo amevaa miwani kubwa, umeona. Sasa maisha yake akaja akahamia China, kwa maana alipata fursa ya kwenda kule China, na kama unavyofahamu wenzetu China ni wajuzi sana kwenye mambo ya sarakasi. Kwa hiyo Wabogojo kule amekwenda ameiva kweli kweli, na kama ni mtu ambaye unamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, unaona jinsi ambavyo anafanya eventi nyingi sana kule. Zuri zaidi ni kwamba Wabogojo anatoa sapoti kubwa sana ya mziki wa hapa nyumbani. Ukienda kwenye ukurasa wake haiwezi kupita mwezi Wabogojo asisapoti mziki wa nyumbani, iwe ni Bongo Flava, uwe ni mziki wa gospel. Utaona amevaa kitaulo chake kile na vile ambavyo ana miguu membamba, yani ni shida. So anacheza, unaweza kukuta ni wimbo wa Bongo Flava, unaweza kukuta ni wimbo wa gospel, anacheza pale na kusema jamani, mimi ni mmoja ya shabiki ya mwimbaji huyu ama ya msanii huyu. Zuri zaidi ni kwamba Wabogojo alivutiwa sana na wimbo wa Mkono wa Bwana wa kundi la Zabron Singers na kufikia hatua mpaka kuucheza. Na sikuwahi kujua kwamba Wabogojo anafanya mawasiliano na Jafet, kiongozi wa hili kundi la Zabron, na kufikia hatua mpaka wamekutana da. Yani Jafet ameenda nyumbani kwa Wabogojo, nyumbani kwake hapa da. Nataka nikupe nafasi uweze kusikia vile ambavyo Wabogojo amefurahi kumuona Jafet na Jafet amefurahi kumuona Wabogojo. Kwa kweli kilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hebu tazama hapa.
Bwana, leo nimetembelewa na unamjua yule aloimba Mkono wa Bwana, ile nyimbo ambayo inatamba ile siku zote inatamba. Ndio huyo hapa jamani. Ni rafiki yangu bwana, leo amenitembelea, tumeonana, tulikuwa tunawasiliana tu katika Instagram, lakini leo amekuja nyumbani kabisa.
Nyumbani, nyumbani kwa mzee wa Bogojo.
Wabogojo mwenyewe.
Yeah.
Anatumia Instagram, mtaiona hapo chini, anatumia Jafet Zablon
Zablon underscore official.
Official. Mtaiona hapo chini hapo, au sio jamani? Yeah, mimi niko Tanzania sasa hivi jamani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji kuniona, inshallah tutaonana nyumbani ama huko barabarani, wapi tunaweza tukaonana.
Nyumbani, jamaa yupo hapa nyumbani.
Ila mimi huu mwezi wa Ramadhani mimi ni Kobe original, nakula. Una wimbo wake mmoja unaitwa Nia ya Moyo. Wimbo wake ni mzuri sana huo.
Haujatoka.
Haujatoka? Mimi nishausikia.
Wewe si tunajuana ndio maana. Ila unakuja muda sio mrefu.
Unakuja muda.
Ninaamini umetazama na umeona vizuri jinsi ambavyo kila mmoja anamfurahia mwenzake. Una chochote cha kuniambia? Mimi naomba tu uniandikie komenti yako hapo chini. Kama ni fans wa Wabogojo basi unaweza ukampa sifa zake hapo, lakini kama pia unapenda kazi ambayo anaifanya Jafet ambaye ni kiongozi wa kundi la Zabron, lakini kwa sasa yuko pembeni kwa maana anafanya kazi zake kama solo, lakini bado analisimamia kundi lile, unaweza ukaandika chochote hapo chini. Mungu akubariki sana na endelea kuwa hapa hapa kwenye Chomoza TV.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu.